Akisoma taarifa ya shule hiyo ya msingi ya Ibanda, mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Ramadhani Musa amesema changamoto nyingine ambayo inasumbua wanafunzi wadogo wa awali ni uwepo wa nyani ambao nyani hao wanyang'anya wanafunzi mifuko madaftari na kukimbia nazo porini. Maajabu haya jamani, majanga.
Shida inayowakabili wananchi wa Majengo, matatizo wanayoyapata watoto ikiwemo ajali, kama alivyosema katibu wetu wa kata, nyani wamekuwa wakijificha barabarani kwa kuwanyang'anya watoto mifuko pale walipobaini watoto kuweka mandazi katika mifuko hiyo. Kwa hiyo watoto wamekuwa wahanga, hasa katika wanyama hawa hatarishi ambao kwetu wamekuwa ni nyani. Kama ofisi ya serikali ya mtaa ziko jitihada ambazo zinaendelea na ofisi ya maliasili kuhakikisha tunaendelea kuangamiza nyani hao. Wanatembea kiukoo ambao wamezagaa mtaa wa Majengo, Rwanima. Nyani hao wako mtaa wa Sawa, Mabatini na Maina Kati. Yote hayo nyani hao wamekuwa wakitoka katika maeneo mbalimbali kuja kufanya uhalifu mtaa wa Majengo.
Amesema hali hiyo hujitokeza mara kwa mara na hivyo husababisha wanafunzi kuogopa, kwani nyani ni mnyama hatari kabisa. Ijulikane kwamba kule Kigoma nyani ilimnyang'anya mama mtoto wake alipokuwa akimnyonyesha na kukimbia naye, hatimaye mtoto huyo alifariki dunia. Je, Diwani Solala akaja na majibu sahihi juu ya suluhu kwa ajili ya wanyani hao hatarishi. Majanga kweli kweli.
Kwa hiyo tosha kusema kuna swala moja ambalo nilijibu, swala la nyani. Majengo oye! Sasa waulize hawa, niache kusema nyani? Wana Majengo, nyinyi ndio mlinichagua jamani, si ndio? Niseme nimeshafika maliasili, nimeongea na watu wa maliasili. Labda baada ya kikao hiki au mkutano huu nitaomba nitishie mkutano mwingine, tuje tukutane na watu wa maliasili. Nimeongea nao watu wa Pasiansi, wamekubali kuja kuongea na wana Majengo. Nia na lengo kama sio kuwapunguza, mimi nikawapa wazo, hatuwezi tukawakamata tukawapeleka hata saa 8 pale. Majengo safi. Unajua unapotumwa na watu, hata unapopeleka wazo nenda na solution. Nikawaambia hivi kweli hao nyani, hata mimi sipendi kuwaua, ila tuwachukue tuwapeleke saa 8, baadaye watoto wetu waje waone, itakuwa mbaya jamani. Kwa hiyo tuombe, kwa sababu ni muda, nina mambo mengi ambayo yamefanyika. Hata wachungaji wanasema ni kweli, kwa kazi mliyonituma mimi nimetimiza. Labda sasa ni mfano wa wenyeviti wengine, na mimi nitaendelea kuwatengeneza wenyeviti wote. Hata kama mimi sipo kama diwani, apatikane mwenyekiti mwingine kutoka diwani mwingine kutoka miongoni mwa wenyeviti. Baada ya kusema hayo, kuna mambo mengi yamefanyika, niache nitakuja ile siku nakuja kwa nyani nitasema mambo mengine. Niwashukuru.